Jambo.
Hatujambo.
Nitazungumza kwa Kiswahili kwa sababu ni somo ambalo tunaandika kwa Kiswahili au unaandika kwa lugha ya Kiswahili. Nitakueleza mwanafunzi mambo ambayo yanachangia wewe kutofanya vizuri kwa somo la Kiswahili na ni mambo ambayo tunazungumza mara kwa mara. Jambo la kwanza ni mwanafunzi kutozungumza Kiswahili sanifu. Mwanafunzi kutozungumza Kiswahili sanifu. Sijui kama mwanafunzi unaelewa Kiswahili sanifu ni kipi. Wakati ambapo mwanafunzi anazungumza Kiswahili na kisha kupachika neno la sheng, hakika mwanafunzi huyo amepotea, au anazungumza na kupachika maneno ya Kikamba. Kwa mfano, nikiambia mwanafunzi azungumze kwa Kiswahili sentensi moja, anaongeza neno la Kiingereza na kusema azin, hapo tayari amekosea. Jambo la pili ni kutorudia vitabu teule vya fasihi. Kumbuka mwanafunzi, tunafanya vitabu kadhaa vya fasihi simulizi pamoja na fasihi andishi. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi atakosa kurudia, kuna wale ambao tumesoma nao darasani na mwanafunzi harudii kusoma kitabu kile tena. Kwa hivyo usiporudia kusoma kile kitabu tena, hakika mwanafunzi hautaweza kujibu maswali vizuri. Kwa hivyo tukisoma na wewe darasani, hakikisha umesoma zaidi ya mara 2, 3, 4 au hata mara 5. Wangapi wamesoma Chozi mara 5? Chozi la Heri. Wanafunzi, mara 5, umesoma Chozi la Heri mara 5. Basi kuwa tayari kusoma. Kwa hivyo ina maana wanafunzi hapa tulisoma nao darasani na ikawa ndio mwisho wa kusoma kitabu hicho. Kwa hivyo hakikisha ukitoka hapa ukisome. Jambo la tatu, wanafunzi kuona Kiswahili kama somo rahisi. Na hilo ndilo jambo ambalo limetumaliza kabisa. Kiswahili ndiyo ni somo rahisi, lakini wakati ambapo hautadurusu basi halitakuwa somo rahisi. Jambo la nne, wanafunzi wachache kuandika insha. Unapaswa kuandika insha 2 kila wiki. Tayari tumemaliza wiki ya kwanza, ingawaje tuna mitihani, hakuna mwanafunzi yeyote ambaye ameleta insha kwangu au kwa Bi Munyoki au kwa Bwana Mutuku. Kwa hivyo hakikisha kwamba hata kama insha ile haitasahihishwa, utaiandika na uilete kwetu. Jambo la tano, wanafunzi kutozingatia alama za uakifishaji. Mwanafunzi wa kidato cha 4 anaandika insha ambayo haina aya. Aya ni paragraph. Utaandika vipi insha kuanzia mwanzo mpaka chini, insha ambayo haina aya, insha ambayo haijaakifishwa? Na kumbuka insha, hayo ndio mambo ambayo yanasahihishwa. Kwa hivyo utakosa alama zako iwapo hautaakifisha insha yako. Vile vile kutozingatia au kutofuata maagizo. Nitatoa mfano. Kuna wakati tulifanya mtihani na karatasi ile haikuwa na maagizo. Nikashangaa wanafunzi wa kidato cha 4 wanatuma mwalimu aje kuniuliza maagizo ni yepi. Si kawaida insha ni 2, si ndio? Na unaambiwa swali la kwanza ni la lazima. Kwa hivyo nilishangaa sana na jambo hilo halipaswi kurudiwa tena. Jambo lingine ambalo linafanya mwanafunzi asipite ni kutouliza maswali. Ile sehemu ambayo haujaelewa vizuri darasani, kwa nini usije ukamfuata mwalimu wako akakueleza vizuri kinagaubaga? Kwa hivyo wanafunzi wa kidato cha 4 hawaulizi maswali, isipokuwa kwa kikundi hiki chote naweza pata wanafunzi wasiozidi 5 ambao wanafuata mwalimu na kumuuliza mwalimu, hapa sijaelewa hivi na vile. Kwa hivyo hakikisha kwamba mnauliza maswali, na isiwe unauliza leo kesho unakosa. Uliza mara kwa mara, kila siku angalau upate kuelezwa vizuri. Jambo lingine ni linafanya mwanafunzi asipite Kiswahili, kutotathmini mitihani mnayofanya. Isiwe tu unafanya mtihani kwa sababu wengine wanafanya. Hakikisha kwamba unapofanya ule mtihani unaongeza matokeo yako vizuri. Kwa mfano, unaweza kuwa umepata da hasi, wakati huo mwingine hakikisha kwamba unapata da chanya na unaendelea kuongeza matokeo yako. Vile vile mitihani ambayo tunafanya, hakikisha kwamba unafanya marudio. Marudio ni muhimu. Unajua nikizungumza Kiswahili huenda ukakosa kuelewa. Marudio ni correction kwa Kiingereza. Kwa hivyo tukifanya mtihani wowote ule, uwe mgumu uwe nini, hakikisha Unafanya marudio. Na mwanafunzi, ukizingatia hayo mambo ambayo nimesema, kwa hakika utaweza kupita Kiswahili. Na kuanzia sasa, tafadhali tupende Kiswahili. Tunakubaliana hilo? Tunakubaliana wanafunzi? Tukipende Kiswahili na pia tukienzi. Ukimsikia mwenzako amezungumza Sheng, mkosoe au mwambie zungumza Kiswahili sanifu, manake hatutahini Sheng katika mitihani yetu, si ni kweli?